Nyumba amefika. Nikuandikie kwa kalamu au lidondoke chozi kwa pepa, wala niposti mitandaoni, ulimwengu kote waone. Kama riziki ni mafungu saba, fungu langu mimi ni wewe. Jibu la maombi yangu, furaha ya moyo wangu. Haleluya, haleluya. Nakupenda, nakupenda. Changamoto.
Ukipata kijinafasi shoga yangu, njoo hata unitembelee.
Ndugu yangu, mimi napata wapi hela za kufika Marekani huko, sijui ile Uingereza huko nafikaje?
Mwenyewe nilizonazo ndugu yangu. Sije nikakomba huko nikaanza kuishi maisha ya tabu. Ngoja tu nikipata hela nyingine takutumie uje unisalimie. Hata wewe bwana achana naye. Maana maisha mliokuwa mnaishi pale ndani, mimi siyawezi shoga yangu. Bora tuende tu huko nchi za nje tukaishi.
Shoga yangu, wanasema kuolewa raha, kuachika ni matanga.
Kwa hiyo unanishauri nisiolewe?
Shoga yangu, usijali.
Ila shoga yangu nilivyoingia kwenye ile kampuni, yule kaka yake nilimpenda bila kufanya kazi nikawa nimempenda. Kwa hiyo mpaka sasa hivi yupo hapa. Tabani nirudi ila siwezi, nishakopa hela zake. Naenda kuishi maisha gani mimi mtoto wa watu?
Kwa unampenda Eliki, unampenda sijui Max?
Nampenda huyo Eliki. Max wa nini? Kunitibua ofisini kwake siku ile.
Kwa shoga yangu unataka kuniambia wewe Max ulikuwa umpendi?
Simpendi, ila kakake nilivyoenda tu nimezama, nimezamia.
Mtoto chizi wewe.
Wewe acha tu ndugu yangu.
Ndugu wangu.
Naam.
Mimi kiukweli sina neno jingine ambalo naweza nikakwambia. Na hili neno nitakuwa ninalirudia mara kwa mara kila nitakapokuwa napata nafasi ya kuzungumza na wewe, ni aidha tukiwa wote ama hata kama nitakuwa niko mbali.
Sawa.
Nimefanya mistake sana, nimezingua kweli, nimekosea sana, hili nalikiri na nimekuwa nikilikiri mara kwa mara. Kwa taasisi ilipofikia sasa hivi, ikiwa mimi ni moja kati ya chanzo cha taasisi kufilisika, nafikiri ipo haja ya mimi kujiangua na kwenda kuangalia mambo mengine, yaani nitoke kabisa nje ya mkoa. Ili sasa wewe na bwana shemeji hapa mpate kupambania taasisi. Ninaamini kabisa pia mnaweza mkaifikisha sehemu fulani kuliko tukabaki wote tupo kwenye taasisi alafu taasisi ikatufia tukiwa wote. Kwa mimi wacha nikaangalie miradi mingine, maeneo mengine, ili mambo yatakapokuja kukaa sawa hapo baadaye huenda nikarejea, kwa sababu mpaka sasa hivi sioni tumaini lolote. Semaje shemeji yangu?
Yaani hapo mimi nilikuwa na wazo kwamba hivyo unavyosema utoke uende sijui nje ya mkoa sijui na nini, sioni kama ni kitu kizuri utakuwa unakifanya, kwa sababu kwa sasa hivi kampuni imetetereka, haiko kwenye hali nzuri kama unavyosema, lakini tuna matumaini bado, kwa sababu hapa kuna vikao ambavyo nimeviarrange pale ofisini. Tutakuwa na vikao kama vitatu hivi, vikao vya bodi, tutakaa tutaliongelea hili. Nafikiri sio issue kubwa sana. Na pia kuna kitu ambacho nilikuwa sijamwambia Max, nilikuwa nataka nije nikiongea hapa tukiwa hivi wote. Tumepata mwekezaji mpya anaitwa Mr. Morgan. Kwa hiyo nafikiri baada ya kuwekeza kwenye kampuni yetu tutaweza kufix hata hilo deni ambalo tuko nalo, tukaomba watuongezee muda kidogo, alafu tutakuwa tumefix na kampuni itakuwa kwenye hali nzuri. Mimi nafikiri tu hapo ni bidii na tuwe na imani, tumtangulize Mwenyezi Mungu, hakuna kitakachoshindikana. Si ndio babe?
Yeah. Asante sana baby. Hiyo kweli brother.
Usikate tamaa shemeji yangu.
Kwa sababu wewe ni kaka yetu. Wewe ni kakaangu, na ukiondoka Utakuwa pia hujafanya vizuri, kwa sababu mimi na wewe tumeachiwa kampuni, tunahitaji kuwa na nguvu ya umoja kufanya kazi. Hilo tuseme ni pito tulipita, tugange yajayo. Kwa hiyo kukimbia sio kutatua tatizo. Cha msingi, kwa sababu shemeji yako ameonyesha nia, nijua ndo wale wale, si unavielewa tena, lakini ameonyesha nia na nafikiri sisi watatu tukiungana, kampuni yetu itarudi kwenye hali nzuri na tutaendelea na maisha mengine. Cha msingi ni kuwa pamoja na umoja.
Sawa. Na wewe shemeji yangu, mimi mwenyewe umenisurprise sana. Wanasema undugu si kufanana tu, bali ni kufaana. Ama kwa hakika umemfaa mdogo wangu, lakini pia umenifaa na mimi. Kwa kifupi, umetufaa sisi watoto wa mzee Mwamengo. Nilikuwa na ombi pia kama inawezekana. Najua Max ana kipingamizi. Yaani ikiwezekana sasa hivi wewe unatokea hapa nyumbani. Yaani hizi za kutoka kwako huko sijui Max nini naye mnakutana unakuja hivi kama mara chache. Mimi naomba uwe unatokea hapa. Kama tunatoka kwenda kazini, tunatoka wote, tunarudi wote. Ili sasa letu liwe moja. Unasemaje hapo shemeji yangu?
Kwanza ulivyosema kwamba nimewafaa. Sijawafaa, hilo nimefanya ni kama wanafamilia, sisi ni familia sasa hivi. Na hapo kwenye kwamba tuishi hapa pamoja, kikweli itakuwa ngumu. Kwa sasa hivi itakuwa ngumu kwa sababu
Shemeji.
Max hajaenda nyumbani bado. Si ndio? Ndio mshawishi huyo. Mshawishi dogo dogo lako.
Tulia, hiyo imeshaisha.
Sasa kwa sababu leo umetutembelea shemeji, naomba niwaandalie chakula changu. Niwapikie. Ili sasa uone utaalamu wa shemeji yako kwenye masuala ya mapishi. Anaelewa dogo. Dogo anaelewa. Kwa hiyo naomba unipe kama dakika 10. Zikizidi hapo nidai hela.
Usipike ugali mgumu ule wa juzi.
Tulia wewe.
Ulipika tofali lile kaka. Baby. Niambie.
Tafi. Tunangoja ugali wa bwana shemeji.
Hana wenge huyo. Anapika ugali mgumu nakwambia. Alipika juzi nakwambia tunafumua na ngumi alafu ndo tunakula.
Hey, see.
Ila baby, mbona sasa?
Nilikuwa nataka nifanye kama surprise. Niongee mbele ya shemeji kwa sababu najua hichi kitu kinamuumiza sana. Kwa sababu anajiona kama ndio chanzo cha haya yote.
Ya, ni kweli brother alikuwa amepotea sana kwenye mfumo wa maisha tuseme. Kwa sababu muda wote ilikuwa ni pombe, kulia. Hata mimi nilikosa nguvu jinsi ya kufanya kazi kwa sababu yule ndo mkubwa kwa ninavyoelewa. Lakini nashukuru wewe umekuwa mstari wa mbele, umelipambania hilo. Kampuni yetu itaenda safi.
Hamna shida wewe. Tungoje tu tumuombe Mungu, imani yetu iwe moja. Bila shida tunaamini Mungu atatusaidia. Baby,
Niambie kipenzi changu.
mimi nahisi njaa.
Yaani tangia uwe na hii mimba hii. Au unatwanga msosi wewe mwanamke?
Sasa nakula si mwanao
Hapa na wasiwasi humu ndani kuna kidume humu.
au wa kike?
Sio kwa msosi huo. Mbona unalamba sana msosi wewe?
Mwanao ndo ana njaa, mimi nakula kwa sababu mtoto anatakiwa atoke kibonge.
Unataka kunywa chai sasa hivi.
Na njaa, nataka nitengeneze matunda matunda hivi.
Wapenda nao.
Ah, brother.
Na wazoom.
Unatuchora tu brother.
Na wazoom zoom.
Karibu.
Asante bwana, vipi hali?
Safi.
Umeshindaje?
Fresh.
Shema.
Karibu.
Habari.
Salama.
Nadeka mwenyewe makija.
Kanadeka leo.
Ndo wakati wenyewe wa kudeka huu.
Sawa bwana. Sasa mi nimerudi mapema leo, nataka nipumzike mapema. Kama unavyoelewa ndege ya kesho inaondoka alfajiri sana. Yaani saa 10 natakiwa niwe nipo airport.
Sawa.
Kwa nafikiri saa 1 kasoro hii nikalale kwanza, kwa sababu kila kitu kipo tayari.
Sawa.
Mkurugenzi mwenyewe yule wa ile kampuni pale Sweden ametusisitiza sana swala la kuhakikisha kwamba yani Alhamisi tuwe tayari wote tumefika. Sasa naenda kukaa miezi miwili mwanangu, kweli jamani. Unajua huyu ndio mkurugenzi wa kampuni, na bahati nzuri amekuja kipindi ambacho kampuni imesha stawi, imeinuka.
Eh, ishainuka.
Kwa hiyo huyu ndio mkurugenzi mpya wa kampuni. Naamini kabisa nitakapokuwa narudi baada ya miezi miwili, huu ni mwezi wa 7, eh? Ni mwezi wa 9, mkuta Zebedayo.
Yeah.
Na ataitwa Zebedayo, jina la marehemu babu.
Hapana jamani. Basi atatubia mawili, Zebedayo Brian na jina lenyewe.
Brian, sawa. Zebedayo. Zebedayo nitakapomkuta, huyu ndio mkurugenzi wetu. Kwa nafikiri mimi sitakuwa na mambo mengi sana pia ya kukaa kupoteza muda, kwa sababu kila kitu kipo tayari.
Sawa kaka. Ila tutakumisi sana.
Nchi za watu unajua, japo nina bashasha, natamani kweli, lakini nikikaa nikifikiria, unajua sijazoea kukaa mbali na nyie ndugu zangu. Miezi miwili na kule nakutana na watu wanazungumza tu vilugha vyao na kwa kuongea Kiingereza ni wachache wachache, ile za kudonoa donoa zile.
No, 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 no.
Kwa hiyo sometimes na misi shemeji kinia, na misi tunaozungumza.
Eh, anagonga.
Kwenda msikia naye anasema makata. Yaani ndio vitu ambavyo nitavikumbuka, lakini yote kwa yote kikubwa kwanza ninachoshukuruni maombi yenu. Shemeji, asante kwa kampani yako pia. Tumeinuka upya, mambo yamekuwa mazuri kabisa. Lakini kikubwa ambacho nasisitiza jamani ni maombi yenu. Unajua naenda nchi za watu. Na moja kati ya kitu ambacho natamani nirudi nacho
Yeah.
nikuletee shemeji mzungu.
Ah.
Swahili hawa wakina Chioma hawa. Sio wataki kabisa mimi hao. Mimi wamenishinda. Unaona shemeji, nimekaa muda mrefu kweli nikiwa single. Kwa hiyo lolote litawezekana.
Kweli.
Sitaki uswahili tena saa hizi. Kwa hiyo mimi nafikiri shemeji hatutaagana tena, kwa sababu najua airport tunasindikiza ndugu yako huyu. Mimi ndio hivyo. Shemeji bwana, ubaki salama. Mwenyezi Mungu akubariki, ujifungue salama. Wacha mimi niende sasa. Acha nipumzike, then mengine tutajua. Si ndio?
Ah, safi.
Mimi nikutakie tu kila la heri na uniletee huyo mwenzangu mzungu.
Na. Na.
Nimechoka kukaa mwenyewe jamani.
Huwa anambondea vinyia humu ndani. Iwe.
Wiki ashajua.
Anakuambia tu, what you say?
Hiyo.
Eh, hata utaongea kizungu wewe kweli?
Tutakuwa tunasaidizana mwenzangu, nimechoka hapa mwenyewe.
Mm. I love you too.
Hivi ni kweli au ninaota kwenye ndoto,
Hello Africa, hello Tanzania. Kwa kupata filamu nzuri zenye maadili ya Kiafrika, tembelea katika YouTube channel yetu Faza Director TZ na mitandao ya kijamii Faza Director TZ. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Karibu sana. Bye bye.
au ninaota kwenye ndoto? Kuja na kwaheri, mama mwenye nyumba amefika.